Abdallah Kheri anauacha ule mpira, ni goal kick. Goal kick, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania Prisons. Goalkeeper Razak Abalora, Yakub Mohamed, Agrey Ambrose Morris, Agrey Morris, Shaban, David John Mwantika, hatari! Lefali anasema amka Joseph Mahundi, penalty haitoki hivyo.
Mazingira ambayo uliingizwa mpira na David John Mwantika wakati anakwenda kuondosha ule mpira, Michael Ismail pishana ule mpira, na wakati Julius Kwanga anaingia aligongana na Joseph Maundi, yupo chini, na mwamuzi asema penalty haitoki namna hiyo.
Msimu uliomalizika. Haraka haraka
Alicheza ndivyo sivyo Julius Kwanga wakati anapambana na Himid Mao.
narushwa mpira haraka haraka. Sasa mchezaji Jumanne ni Kazer Fadhil, Yakub Mohamed, Julius Kwanga anachezewa ndivyo sivyo. Ahmed Kikumbo, mwamuzi wa mchezo leo kutoka Dodoma, kadi ya njano kwa nahodha wa timu ya Azam FC Himid Mao Mkami. Ametafsiriwa kuwa amecheza mchezo usiokuwa wa kiungwana.
Alidhamiria wakati anaingia Himid Mao, aliinua ile, aliweka stand ile, wakati Julius Kwanga anakwenda kubetule mpira, akijaribu kutengeneza nafasi, lakini bado kupenya zile safu za ulinzi imekuwa ni tabu kwa timu zote mbili.
Kataa bado anacheza ule mpira sasa. Mohamed Rashid analazimisha kupita mpira ule, lakini mpira una njia zake. Eliuta Mpepo, Eliuta Mpepo, Eliuta Mpepo, offside. Offside ya tatu madhubuti kabisa, ambayo haina shaka wala mushkeli wa aina yoyote.
Anathibitisha Justina Charles kutoka kule Tabora. Na kuotea Tanzania Prisons wameotea mara 6, wakati Azam wameotea mara 1.
Naam, upande mwingine Makame mdogo kutoka Shinyanga. Niseme tu kwamba kwa takriban dakika 65 waamuzi wasaidizi wamekuwa wakitimiza majukumu yao kama ambavyo yanavyostahili, pengine kuondoa hata kadhia ambayo inaweza ikajitokeza kulingana na mipira hii ambayo asili na chanzo chake ni kuotea.
Na ni mipira ambayo inakuwa inaleta utata mara nyingi Bula.
Alastika Shioaba,
Mpira ambao uliingizwa na Salum Kimenya, kichwa kile cha Eliuta Mpepo kilikosa mwelekeo.
David John, Salum, David John anajaza na mimina ule mpira unagonga marago, cheza mpira goalkeeper Aaron Kalambo. Goalkeeper Aaron Kalambo anafanya kazi moja ya maana zaidi, lakini pia hata mpigaji aliyepiga ule mpira alipiga katika staili ambayo unaweza usiamini, lakini ndivyo ambavyo mshambuliaji makini anavyopaswa kuwa pale kiwanjani. Kona, kona. Salimini Hoza ameingia kuchukua nafasi ya Baba Kheri. Salimini Hoza ameingia kuchukua nafasi ya Abdallah Kheri. Kona maridadi wako! Azam wanapata bao la kwanza, kona iliyopigwa na Salimini Hoza akitokea bench ya inakwenda kuzaa matunda moja kwa moja ya kona iliyopigwa na Salimin Hoza.
Inakwenda kuunganishwa na Yakubu Muhammad, mshambulizi aliyezaliwa Juni 7 mwaka 1979 akitokea Aduana Stars kule Accra, Ghana. Anaiongoza Azam FC kwa kuwapatia bao la uongozi
Wanakosa umakini walinzi wa Tanzania Prisons. Yakubu Mohamed anasafiri juu na kupiga kichwa ambacho kinakwenda pembezoni kabisa, na Michael Ismail wakati anaucheza ule mpira anaonekana kushindwa kabisa, anawatanguliza Azam Yakubu Mohamed.
na kufanya benchi sasa. Wakuu wa timu ya Azam Nasoro Idrisa anapata karanga sasa. Bila shaka mambo ni barabara, wataomba na kahawa pale katika bench, katika lile jukwaa la VIP ili waweze.
Naam,
Namuona Abubakari Mapwisa pia mbunge mtarajiwa wa Morogoro, naye akiwa anataraji, akiwa na furaha ya aina yake hivi sasa. Bila shaka ushindi unaleta faraja ama uongozi unaleta faraja. Yahya Zayd, Yahya anagonga lakini anakataa. Mpondo, Kazungu, Salum, Fadhil, Popita, goal! Bao la pili, bao la pili. Jahazi la Tanzania Prisons linazidi kuzama. Paul Peter anawanyanyua mashabiki wa timu ya Azam, na sasa Karim Popat amenyanyuka, bao ambalo pia linamnyanyua Abdul Mohamed, afisa mtendaji mkuu wa timu ya Azam FC, lakini pia Nasoro Idrisa Faza, wote kwa pamoja wamenyanyuka.
Kazi nzuri ya Yahya Yazid, anamtangulizia Paul Peter kwenye kisanduku, anapiga shuti ambalo Aaron Kalambo alishindwa kulifuata lile, alikuwa tayari ameshasogea mbele. Paul Peter anapeleka kule juu anapotaga njiwa kule na kuandikia bao la pili Azam. Dhahiri shairi sasa.
Na mipira kama ile, kama utathubutu kuifata, unaweza ukakutana na ulemavu, pengine ni wa kudumu ama kama sio wa maisha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.